Lazima umalize ulichokianzisha.
Hapana! Hapana! Mimi siwezi. Nimemwachia Mungu.
Umwachie Mungu? Adui unayemweza usimwachie Mungu.
Hapana, hapana.
Ah. Kumbe ulifurahia walichotufanyia, si ndio?
Bei ya uhai ni nini? Nani awezaye kulipa? Atuambie tulipe sasa, tuishi milele. Bei ya uhai iko wapi? Mbona wote tunaondoka, maskini na matajiri, mwisho wote tunalia. Oh, maisha, kilio cha maskini hakisikiki, lakini hata fedha za matajiri hazinunui Pumzi.
Hey. Hey. Nani tena ananipigia jamani? Hey. Hey, jamani. Message imeingia. Mtoto Neema. Ah, I see. Hey, jamani, hebu ngoja nikae hapa niangalie itakuwaje. Oh jamani, oh Bwana Neema umeleta shida. Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu mtoto alitaka kumuua mwanangu sababu ya umalaya wake. Sasa hivi anatuomba msaada? Hapana, hatuwezi kumsaidia.
Kama pesa ndiyo maisha, mbona matajiri wanakufa? Kama umasikini ndiyo kifo, mbona wenye mali hulia vile vile? Bei ya uhai ni nini? Nani awezaye kulipa? Atuambie tulipe sasa, tuishi milele. Oh, maisha, kilio cha maskini hakisikiki.
Kaka, mama anaendeleaje?
Mdogo wangu, daktari amesema mpaka hela ya matibabu ikamilike ndio atatibiwa.
Usijali kaka, baba atakuja amlipie, maana hiyo hela sio kubwa kwake. Naamini tu mama tu atapona.
Sidhani.
Kwa nini?
Baba alimchukia mama tangu ajue urafiki wake na Roba. Ndo maana sisi tunapitia maisha ya shida, ingali yeye ana pesa. Si matibabu tu, baba hata kabla ya ugonjwa alikuwa hataki kujihusisha na mama kwa kitu chochote kile.
Lakini sisi si ni watoto wake. Kwani ni urafiki gani huo baba mpaka akachukia?
Sijui hata tutapata wapi hii hela.
Kaka, twende pale wanaposimama ombaomba, tutapata hata 500, 1,000, hiyo hiyo tu hadi itafika.
Mdogo wangu, wewe hauoni hata mfano kwa hao ombaomba huko mtaani? Unakuta mtu ameshinda kutwa nzima anatumia mbili hatuzidi 10. Hiyo kazi ni ngumu, hatutatoboa kwa hiyo njia.
Kaka, tutaweza kweli?
Uhai wa mama umekuwa kama bidhaa, na sisi hatuna budi kuununua, na hakuna mtu mwingine anayeweza kufika bei zaidi yetu.
Umeniambia mimi ni msaliti, lakini hujauliza nilisaliti kwa nini. Leo watoto wetu wanapigana na dunia, na wewe umechagua kuninyamazia. Nimebeba lawama zako kimya, nimekubali kuitwa majina yote, lakini umewaacha Mzigo usio wa rika lao. Unajua hali niliyo nayo ni kubwa kuliko nguvu zao changa mikononi, lakini kwa wivu wa mapenzi.
Hello mama.
Eh, mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Hivi umesikia habari za Neema?
Neema? Sijasikia chochote.
Neema amelazwa hospitali, inatakiwa milioni 3 ili aweze kufanyiwa upasuaji.
Mama, yaani mimi leo hii nianze kutoa hela yangu na hesabu kabisa milioni 1, milioni 2 hadi milioni 3 kwa sababu ya Neema?
Mwanangu, usilete wivu wa mapenzi katika swala la uhai wa mtu. Kwa sasa hivi tunatakiwa tuangalie uhai wake kwanza.
Eh? Kila mtu atavuna alichokipanda mama. Kila mtu atakufa na mzigo wake. Mgonjwa ni wa kwake na ukoo wake huko, mimba unihusu kabisa, nishajitoa mama, nishanawa.
Ni sawa, najua uliumizwa, ulitaka hata kufa, lakini msaidie kwa ajili ya wanao.
Mama, mimi mwanamke akishanikosea siangalii mtoto, siangalii nini, nataka niishi kwa amani mama, nimeshaanza kujipata, naishi kwa amani zangu. Jamani, niache basi sasa, eh? Yaani mama unaweza kuhangaika na Neema? Hana wazazi yule, sana wazazi wake. Mama, mimi ndo mtoto wako, yule sio mtoto wako, ana wazazi wake kule.
Kumbuka hata ukoo wake ulimtenga kwa kulazimisha kuolewa na wewe. Kwa hiyo hakuna anayeweza kumsaidia, ni wewe tu.
Sasa mama, unajua mama, mistake. Nisikilize mama, kama yeye alikosana na wazazi wake kwa sababu yangu mimi na wazazi wake akaamua kumtelekeza na ashakosana mimi sasa, na wewe achana naye. Si mimi ashakosana mimi, kama wazazi wake aliwakosea na akawaacha, eh? Wazazi wake amewakosea wakamwacha akaondoka, na mimi ameshanikosea, kila mtu aishi maisha yake. Sasa mama, samahani, samahani mama yangu, nakuheshimu sana, ninakupenda sana mama yangu, lakini kwa hili naomba unisamehe.
Hata kama alikukosea wakati wa magonjwa, inatakiwa kuwa karibu naye. Kumbuka una watoto na yeye.
Mama, sitaki kuwa karibu na wale watoto kwa sasa, kwa sababu unapokuwa karibu nao wananipa kumbukumbu mbaya, wanikumbusha maumivu mwana wangu. Tafadhali, wewe ni mzazi, naomba unielewe.
Oh.
Kwisha. Umelipia kile ulichokipanda. Ulijua hautalipia. Ushindi ni kupokezana. Ulishinda mwanzo, saizi ni zamu yetu. Nimeua. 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 Mama yangu nimeua. Mungu wangu nimeua.
Usiku umebeba vilio, nyumba imejaa huzuni, lakini moyo bado unapigania uhai.
Nibishile mjini sasa. Anda winza. Ene ndo Mwanza sasa.
Kaka, nimekusikia unaongea kinyumbani nyumbani. We ni mtu wa Mbeya?
Ndio, nimetokea Mbeya, ndo nimeingia leo hapa. Ni wa Mbeya?
Eh, ndio, mi ni mtu wa Mbeya.
Na natokea Uyole.
Uyole? Ah, mbona mi hata mi ni mzaliwa wa pale Uyole.
Ah.
Eh, Uyole sehemu gani kakaangu?
Itewe.
Ah, mi kule naishi mjomba wangu.
Sema gari limenishushia kule Nyegezi. Sasa ndo nasogea.
Dokta, wewe si nimekuacha huko kazini?
Hii? Dokita? Dokita mimi? Mimi sio dokita.
Hii. We nimekuacha kule kazini na una shift ya usiku.
Ni mundu atalia saba sema lile. Wewe unasema dokita? Hii. Dada, huyu anataka kuniibia. Nimemuona huyu anataka kuniibia huyu. Huyu anataka kuniibia. Mimi sio dokita.
Hapana.
Wanagonga milango kwa aibu, ili kuninusuru na kifo kinachoninyemelea, wakati baba yao yupo hai. Umewacha watoto wetu wapambane peke yao, wakati unajua tatizo langu ni kubwa kuliko umri wao. Kwa kisa cha wivu wa mapenzi moyoni mwako, umekubali wahatarishe maisha yao kwa ajili yangu. Je, hasira yako ina thamani kuliko damu